The only things you have succeeded, William Ruto, is abducting young people, killing young children, stealing everything. Sasa amefungua factory ya furniture Eldoret. So amesema msitu ifunguliwe ndio watu wakate miti wapeleke kwa factory yake.
Yo, welcome to the A-Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Buda ni aje?
Fit sana, inakuwaje?
Kobie?
Kabisa.
Ah, hapo sawa, hapo sawa. Hata mimi niko fit.
Yeah, man. Mhm.
Kutulia tu manzeju.
Eh.
Manze umecheki Riggy G.
Aha.
Anadai Samoei jo ako na kampuni moja ya furniture hapo Eldoret.
Mhm.
Ati no wonder alikuwa anasema ana ban import. Ni export import ya furnitures from outside.
Imports, yeah.
Kumbe ametufungulia furniture moja safi hapo.
Mm. Mm.
Ni yala atakuwa anatuuzia.
Countrywide.
Country ni kama ameamua.
Mhm.
Juu hata asikie kuna Mau Forest hapo karibu. Ambia kateni miti kujeni mtuuzie, situundie viti tuuzie.
Mm. Yeah.
Cheki aje juu hadi akadai hakuna biza yuko.
Mm.
Either, yeah, affordable housing sijui steel na tiles.
Hapo ako kila mahali. Ako na steel factory.
Na za tiles.
Mhm.
Cheki. Matatu wako ndani.
Mm.
Nikicheki hii country sisi ndio tu hatufanyi fiti wananchi, lakini first family kila place wana touch, si matatu
Mm. Zino ako in all industries, right?
wako in all industries na kuna yenye wanateseka, zote seems zina make dough.
Mm. Okay. Turudi pale kwa import ya furniture, okay? It means no, with the cutting of trees, right? Hizi miti zinakatwa wapi?
Kama ma forest.
Mau forest and other forest, right? Za government, which is so yeye ndo atakuwa beneficiary pale, the biggest beneficiary, because miti zinakatwa from the government, maybe zinakatwa for free.
Wewe si umekumbuka kuna video ziko zinaonyesha Karura Forest na Ngong kukatwa miti. Wanauza nini inatengenezwa? Ama ilikuwa ndio wana set up?
Yeah, maybe something like that.
Shit.
No facts on that, but now miti zinakatwa kwa government forest zinapelekwa kwa factory ya rice. Chances are high that ni order amepeana, endeni mkate mlete, so 100% profit hapo kwake, unaona?
Hizi miti ndeni mulete. Kwa. Alafu waseme gava ofisi za gava to change furnitures.
So exactly.
Shit.
Yo, likelihood it happen. Sikie parliament inaitwa, yeah, parliament and other whatever hizo ma
Maofisi za county na nini, viti zibadilishwe.
wachange, yeah. Tenda nani amechukua?
Shit, ni Samoei direct.
Eh, Charlene.
By the way, hapo inaweza kuwa ni ngori. Yeah, Charlene huko na pia unasikia pia mahoteli vile anazijenga. Karibu kila park.
Sasa kwa hoteli nasikia huko ana push ni Amboseli ama ni Tsavo,
Moja hizo nasikia bado hajapata. Na kuna nini anataka.
ana push the governor wa hiyo area. Tulikuwa tumepiga story hizo game national parks ziko under the county cause hiyo ni land ya the surrounding community.
County.
So sasa ana push governor wa, I think ni Tsavo if I'm not wrong, ana push 400 acres anje
Amushia maekas kadhaa hapo. Shit, manze juu jamaa.
a construct hoteli hapo
Ndio za kujenga natoa wapi? Yaani ameamua tu kutuosha tu.
kabisa, man.
Juu this is the only place wakiguza mahoteli ziko fiti. Matatu ziko fiti, watu wengine watawakilia. Kuku ziko fiti. Saa furnitures itakuwa fiti. Aya manze huyu jamaa jo.
So umsa akienda another term, trust me, Kenya yote atakuwa ameiweka hapa ama ameuza the remaining, amegrab na the remaining ameuza in the name of privatization.
Manze na control. Ameiuza. Juu tuseme by the privatization ile Kenya Pipeline hivi ingekuwa inauziwa Qatar, naweza understand wako na mafuta, tunasema wako wataleta mafuta, lakini sasa ukisema unauziwa say private, hata it makes sense.
Yeah. Yeah.
By the time anatoka, I think anataka kuwa na power yenye mwenye ataingia anaweza mtishia. Ukideal na wenzangu nitafreeze kono, kuna mahali sijaguza, so ukimess around na mimi nitaifreeze.
Exactly.
So ukitaka kunikujia nitafreeze shafts nini stuff yote.
Check, but then itakuwa ni ngori.
But EACC inafaa pia kuinaangalia ama there are some untouchables.
I think iko under the president. Inaweza kuwa iko under the office of the president.
Ama iko under the president, yeah.
Yeah, but then unapatanga hizo maofisi iko under the president. So mwezi muinvestigate.
Nilicheki uboy anaitwaje, huu alikuwa Obina, ule huu alikuwa anasema ke uboy ni intellectual deadly sana, amesoma katiba akaielewa, so alikuwa anabonga story ya hii cybercrime bill.
Ah, Kenya tuliagree kufanya. Then remember.
So vile hiyo kitu iko formed ni kama tu like government inajiripot kwa wenyewe.
Okay.
Sasa kama ni wewe ni side ya security, si ni side ya ICT, so unapata it's like government ina report tu kwa government. So what does that mean? Nothing will be done.
Hakuna kitu yote itakuwa inafanyika.
So it's like pia EACC.
Ni the same tu eh.
So cause such things
Napata hata mbona time ya Uhuru kila mtu alikuwa anaambiwa claim ni kuna tango nini wealth yako. We make public.
declare well there.
Since watoke hakuna msee yote amekuwa akideclare.
Since then sijasikia. Yeah, I saw it with CS wote wamedeclare wealth.
Unacheki wenye walikuwa na declare hii time ya SM, time ya pili kila msee imepanda almost na half. Kila msee sasa hizi wakadeclare watatumada. Utasikia tu mabilionea mabilionea.
Yeah, kuna mse alisema if you become a millionaire or billionaire after umekuwa elected ama
Public office.
yeah, you are a thief.
Ya, hiyo ni doo yetu, huwezi tusikiza. Hiyo ni doo yetu.
Hakuna vile, mbona hukukuwa millionaire before ama billionaire?
Before uingie hapo. Ungekaa tuambie nimekuwa mafutani since unajua mimi ni billionaire. Okay.
Unless we ni unadeal na mihadarati.
Nacheki. Na hujatoka kwa Kenyatta na nini? Ukuja tu tuone hiyo by the way na huyu. Lakini apart from that, hii ingine ni mchezo. Mazee jo pia nimecheki ya Kimwenjoi, Riggy G akaambia Ruto, kitu tu yenye umesucceed ni kumada Gen Z, kuwashika, kuwafinya. Apart from that hakuna kitu ingine yoyote.
Yeah.
But hata nikacheki place wakisema challenges since achukue gava kuna challenges tano. Akasema Gachagua, SHA, hii education. Pia akasema nini ingine? Hii mapolitician inaitangwaje hii lifestyle ingine yenye haieleweki na mapesa.
Lavish.
Yeah, lavish lifestyle. Kwa hivyo pia wakasema stuff ingine, education sasa. Akasema hizi vitu zote zimefail. Sasa nikiangalia kuna kitu ingine yote amefanya hakuna, si development.
Yeah.
Hizi tano pia, hizi nne tuachana Gachagua, hizi nne pia zimefail.
Nothing.
Juu at least ingekuwa ati kuna kitu ina work, health iko sawa. Tunaweza sema enyewe anadu kitu.
He's doing something.
Kile tunasema huyu ni mtu mzuri, wenye wamemzunguka ndio wabaya.
Hakuna. Huyu tunaweza sema ni mtu mbaya, amezungukwa na watu wabaya pia.
Ni wote hii ni hii group yote ikatoka.
Yeah. Uhuru tungesema actually for Uhuru, like tungesema Uhuru ni mtu mzuri, and that's why till date I think kila mtu anamiss Uhuru, anampenda.
Ya mtu yote ananga ngori na Uhuru.
Naona for few times zenye ameappear in these public events, wasee vile wanamcheer up, unaona mpaka wenyewe ana feel.
Ya wase venye wana react. But then Wase wenyewe humsimamisha ongee tu. Anasema tusalimie.
Juzi ameenda kwa harusi, ilikuwa harusi, right?
Sio kitu inabidi. Yeah, I think ilikuwa harusi.
Then wasaka msurprise na cake msee Jaden manze.
Ile birthday. Ay, Jaden anakuwa na soft life sana.
So bado tukiwa kwa huyu msee, amekuwa huku leo ni tarehe ngapi? Alikuwa huku kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 6 alikuwa Doha.
Date 7. Amerudi.
Yeah, anafaa kuwa sha jet back akauze whatever amebakisha. So alikuwa anapiga speech hapo akisema the problem he has is sisi wa Kenya ni low mind ama ni low thinkers.
Oh, yeah, kuna kitu alisema ya thinking,
Na yeah, nasema watu wana like wanafikiria average thinkers.
fikiria ndogo sana. Average thinking.
Yeah, so yeye si average thinker, ni top. Amefanya nini? 'Cause he was there anauliza, mnataka nifanye nini jameni, nisaidieni the president.
Tena unataka Ruto ufanye nini? Tulikupea kazi ukuje maswali.
So tulikupea kazi, ulituzia sera hapo, ukaonyesha vile utafanya vitu ziwork, ya utadeliver, but not delivered anything.
Mta deliver bottom up.
Sasa umeanza kusema stories za average thinkers and all this.
Mnataka niwasaidie aje? But kwa hiyo staff aliongea story ya my agent.
Aligusia story ya agents, eh?
Yeah, I think anakauliza mtu alikuwa hapo.
Yeah, mtu alikuwa hapo.
Yeah. Three agents sijui akasema sema nini. But wanasema hiyo maagent pia ni tricky. Wao wanajuanga juu pia hukulia.
They are involved. Most of these agencies ziko owned by the politicians ama good people.
Wako involved. Juu deal ya kwanza ukijua kuna mahali kupatikana watu, nyinyi ndio watu wa kwanza kujua.
But then inafaa kuwa ni serious crime cause inaweza kuwa like human trafficking.
Yeah.
Unajua, mnaleta kama agent, unajua vizuri hakuna kazi na unatuma msee huko in a foreign country, a country that is so strict na like sheria za huku, you can't walk around bila documents.
Na unaleta mtu. Manze jo. Ndio hebu niambie.
Talking of that, niliona story udem anaitwaje, Wambui something, anakwanga vocal sana TikTok akisema jo story ya freelancer, kuna demu ameoshwa na Egyptian na hakuna evidence cause pesa ilikuwa tu cash. Vile dema iko huku, so akaleta sister yake Qatar, unaona?
Okay.
So ye akutumia agent or anything, alikuwa ameongea na msee, yeah, direct, amchukulie.
Alikuwa huko akaongea naye direct tu.
Kuna wase wanakuwaga na hiyo capability ya kukusponsor like yeah.
Univutie mzee fulani toka mtaa.
So wakaagree pesa ni kiasi fulani, akalipa dem akakuja before ID toka ashapiga medical, akaitisha pesa ingine, akaambia ina shida na kupatia end month. Unfortunately huyu dem akipiga laps hapo tu, kienda unaona vile unaendanga pale shop na karao, documents hana, ule msee akaruka, alafu conversation kwa WhatsApp
Sema hapo kwa shop. Shit. Ni ile ya kudisappear.
zikapotea, hakuna kitu. Wakati walifanya medical, msee alienda na hizo papers, so it's tricky.
Shit. So akadipoti mtaa.
Ako ndani bado, ako ndani, dem hajarudi.
No. Shit.
So yeah, my agents kuleta wasee huku na hakuna way forward, ni noma, wasee wanateseka na unajua ilikuwa unaweza kuwa in a situation you want to help someone, but the situation some, for example, I can house someone, right?
Inakuwa ni trick. Ni mbaya, ni mbaya. But pia nimecheki.
Kuna mse amekuja hajapata job, amekuwa kwa streets, ana place ya kuishi, then I okay, ile out of compassionate unachukua msee ukae naye na yeye akitafuta job, then something happens kwa nyumba, msee akuwe ni msick, hata tusiende mbali sana, akuwe ni msick, mcall ambulance, kila kitu tu hapo inakwanga ID kwanza, ana ID,
Uko involved mbaya. Hata kama ni msiku. ID kwanza. Wakikama hata before mguze. Wewe ndio umepiga ID.
ID yake ana msee, unacheki,
Wewe kujita. Sasa ukakuwa tia respond, wakakuja na makarao leta ID. Before akupatie hiyo ID, wewe msee lazima respond. Akikosa ni ingia hapa kwanza. Tunaenda kuna story nataka utupe.
So then let's say the worst happens, msee adedie kwa keja yako na wewe ulikuwa
So ni tricky by the way. Yeah.
umemhost, umehouse, atafute job, tell me manze, hey.
Umemhost hapo. Hiyo statement andika wiki mzima usiku na mchana ati before prove ati z na hata kuexplain sasa inakuwa ni ngori by the way.
Ni noma, ni noma. So it's not
Unaweza kuwa ukitaka lakini circumstances ukipiga hesabu ni ngori.
yeah, hazikuruhusu.
Kwa pia nimecheki wamesema watafungua ofisi ya QDVC. Ukikaa mshamaliza medical na ID. Kama hii ni Pakistan na India I think. Ukikaa mnakuwa ushamaliza story yote kutoka mtaa. So unakaa ni naanza job tu.
Okay. Straight to naenda wira.
Na matraining na nini unaenda wera.
Na medical?
Medical msee ufanye huko. Wanachoose health facility yenye utaamini. So unafanya medical kila kitu.
But there has to be a representative from here. Sidhani kama wanaweza amini Kenya.
Yeah. I think juu ni QDVC itakuwa ni yao inawa represent.
Oh, yeah.
Itakuwa ni msee wao wanafanya hivi. So I think itakuwa ni much better.
Yeah, that's a better. Yeah.
So wamesema within no time watafungua.
Yeah, it will work 'cause unajua pia kuna seutumo hapa, as in unajua maagent wanakutumanga kwa specific facility. Wewe results zikuwe south ama zikuaje, watakwambia tu uko fiti.
Yeah, ushanipiga 50 nimekula. Leta hiyo ingine.
Medical hapa kunanga kuhata. So Nakuja unapigwa medical.
Unapata uko ni kitu yoyote na tarudi msho mtaa.
Simu hata unatoangwa kazi.
Manze, imagine.
Unarudishwa mtaa, unaambiwa, oh, health wise hauko fiti.
Uko fiti.
But si nilienda medical mtaa, so yeah.
Unashindwa ni aje?
Itakuwa idea fiti sana.
I think watafunga hiyo ofisi ya QDVC itakuwa ni fiti.
Yeah.
Mzee juu umecheki.
Everything is about him. Yeah? Yeah? Si ndio? Yeye anataka to destroy the Mau forest because he has opened a factory ya furniture. So he is saying no imported furniture. Furniture yote itatoka kwa factory yake na miti itatoka kwa misitu yetu. So he wants to destroy all our forest, the whole ecosystem, and destroy it. Mambo amefungua factory ya chuma. Ndio sasa anaweka mambo ya affordable housing. Amefungua factory ya tiles. This man is in every field ya biashara. Amechukua biashara yote Kenya. Mpaka matatu amechukua na watoto wake. Sasa, eh? Eh? Sasa katika huko Mara ameweka hoteli. Amboseli, he is demanding from Governor Lenku 400 acres aweke hoteli. Huko Samburu National Park ameweka. This man has taken over all businesses and driven kila mfanyabiashara out of business.